Simanzi.
Umesema ni kwamba
Simanzi. Mwanafunzi wa darasa la 7 adaiwa kuuawa kikatili nyumbani siku moja kabla ya mtihani wa taifa. Walimu wa kutuliza wenzake kisaikolojia.
Lazima.
Yani
Bila hivyo,
Maskini wa Mungu.
sasa umeoana nani?
Na kikatili, ngoja nitafute hapa maana bado.
bila kuwatuliza kisaikolojia hao watoto, huu mtihani utafanyika kwa tabu sana.
Na nani?
Na inaonekana hapa picha za waombolezaji wakishiriki ibada ya kuaga mwili wa aliyekuwa mwanafunzi darasa la 7 wa shule ya msingi Mtumba, Farida Makuya, aliyefikwa na mauti juzi usiku, iliyofanyika katika kanisa la Mtakatifu Thomas lililopo eneo la Mtumba, Dodoma.
Kafia nini?
Wakati wanafunzi wa darasa la 7 wakianza mitihani ya kuhitimu elimu yao ya msingi jana, mwanafunzi mwenzao wa shule ya msingi Mtumba, Farida Makuya mwenye umri wa miaka 16, ameshindwa kufikia hatua hiyo baada ya kudaiwa kuuawa na watu wasiojulikana.
Oh.
Hao wasiojulikana wamemuuaje?
Sijulikana.
Wapo kumbe.
Naomba
Mtoto huyo anadaiwa kuuawa usiku wa kuamkia juzi nyumbani kwao Mtumba, wakati mama yake mzazi ametoka kwenda kwenye biashara zake. Oh my God.
bado. Luka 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 kidogo.
Nirukeruke siku ya tukio. Akisimulia hali ilivyokuwa siku ya tukio, Makuya alisema mama wa marehemu alienda kuuza pombe za kienyeji katika klabu kilichopo mtaa wa Mtumba. Alisema dada yake siku zote hufanya biashara hiyo kuanzia jioni hadi usiku, na huwa anarudisha tu mlango wake ili akirudi usiku iwe rahisi kuingia ndani, asiwasumbue kuwaamsha watoto. Mjomba huyo alisema dada yake alirudi majira ya saa 8 usiku na aliingia moja kwa moja ndani, na alipowasha tochi na kuangalia chini akakuta kuna michirizi ya damu. Alishtuka akatazama sehemu waliolala watoto wake, akaona wako wanne na mmoja hayupo. Akatoka na kuanza kufuatilia michirizi hiyo ilikoelekea hadi alipofika kwenye uwanja wa mpira ulio jirani. Akamkuta Farida ametupwa hapo huku damu zikitoka kichwani, akapiga kelele watu wakakusanyika. Bado tena.
Hapana.
Na nasikia hawajachukua chochote.
Sasa wao watoto wengine
Hawajaguswa, wengine wamelala.
hawajasema nini kilitokea, manake kama michirizi ya damu imeanzia ndani, manake hizo purukushani hizo zilikuwepo ndani
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mtumba, Nathan Mlunya, alisema tukio hilo la mauaji ni la 4 kutokea katika kipindi cha miaka 3 katika mtaa huo.
kwa staili hiyo hiyo ya watu wasiojulikana.
Wamechukua nini?
Hawachukui chochote.
Hawajachukua chochote baba.
Wanaua tu.
Na mwili umekutwa uko na viungo vyote, yani hakuna popote pa.
Kiungo kimeng'ofolewa.
Wala watoto wengine walala kabisa wakusikia chochote na wanadhani kwamba itakuwa walipuliziwa dawa.
Kurasa za magazeti.